Nelson Mandela wa 1990 alikuwa mkombozi wa wazungu aliyeacha asili yake. ANC ipo hatarini kutolewa madarakani kisiposimama na wanyonge. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Twende moja kwa moja kwenye hoja msingi juu ya uchaguzi wa Afrika Kusini wa mwaka 2019 na hatima ya chama tawala cha ANC. Hoja kuu ni je, ANC imeporomoka au bado ina nguvu au ndio kinaelekea ukingoni? Twende mbele kidogo kuangazia ukweli wa haya mambo na kulichambua na kuingia ndani zaidi. Kundi la kwanza ndani ya Afrika Kusini kujipambanua katika kuipigania haki na kutetea asili ya Mwafrika hakuwamo Nelson Mandela hakika, bali Nelson Mandela ambaye anapewa sifa kidekede na kaza wa kaza, mwenye umaarufu mkubwa ulimwenguni kote, mpaka imefikia hatua wazungu wanaamua kujenga sanamu lake, ni kutokana na kile ambacho Mandela alichokuwa anakipigania tangu hapo mwanzo. Mapambano yake kabla na baada ya kujiunga na ANC, yani African National Congress, yalikuwa ni kupambania haki kwa mtu yeyote yule aliyekuwa anaishi Afrika Kusini, yani fighting for all races. Alitumia muda mwingi kuwapoza Waafrika kwamba njia pekee ya kutafuta suluhu ni amani na sio vita wala maandamano ama kuchoma mashamba ya wazungu, kwa maana kwamba Nelson Mandela alikuwa anaamini katika Gandhism, yani non-violence method, ambayo iliasisiwa na Mahatma Gandhi wa India. Njia hii ambayo iliwahi kutumiwa na akina Martin Luther Jr., ambayo mbali na kutumia njia ya amani katika kuwatetea watu weusi kule Marekani, aliishia kuchapwa risasi mwaka 1968. Na aliyemchapa risasi alikuwa ni afisa mmoja aliyefahamika kama James Wallace. Mandela alipendwa sana na watu wote wa aina zote, ila alishindwa kutambua kwamba Waafrika Kusini walikuwa wanataka matendo zaidi kuliko maneno. Shida kubwa pale Afrika Kusini ni ardhi, ambapo hata Mandela mwenyewe alishindwa kubadili katiba ya nchi hiyo mpaka anaondoka madarakani. Bado suala la ardhi ni kizungumkuti. Huo ndio ulikuwa msimamo wake tangu alipoanza harakati za ukombozi, japo pia alikuwa anapambana kwa ajili ya watu weusi, na ndiyo maana leo anapewa heshima kubwa kwa sababu alikuwa pia anawapigania na kuwapambania wazungu. Leo hii ukienda Uingereza, katika jiji la London, limejengwa sanamu kubwa la mkombozi Nelson Mandela. Yote ni kumpa heshima kwa sababu aliwatetea wazungu na hakuwafukuza, bali aliwatunza, na hii iko tofauti sana na walivyofanya viongozi wengine, mfano Robert Gabriel Mugabe ambaye aliwatimua wazungu na kuwapokonya mashamba wazungu kuanzia miaka 1980 na miaka 1990 kwenda miaka 2007. Na ndiyo maana hakuna sanamu la Mugabe popote pale Ulaya, maana yeye aliweka uzalendo mbele, tofauti na Nelson Mandela. Sasa turudi nyuma kidogo. Punde tu baada ya Mandela kuachiwa huru miaka 1990, mtaalam Mandela alianza kuwa mtu wa kuhubiri umoja na mshikamano wakati wote. Yaani alianza kuwa mwanaharakati badala ya kuwa mkombozi. Aligeuka kuwa mtetezi wa wazungu na Waafrika kwa ujumla. Yaani alikuwa motivational speaker, muhamasishaji. Mandela alikuwa anahubiri juu ya ubaguzi wa rangi, huku akiwaaminisha Wasauzi kwamba binadamu wote walizaliwa sawa, human being were born equal. Lakini mambo ya msingi ambayo yalikuwa yanawagusa moja kwa moja wa South Africa hakuwa anayagusa wala kuyatilia mkazo hakika. Mandela huyo ambaye leo watu hawataki kuona mapungufu yake yanazungumzwa, anafanana sana na Thomas Jefferson, rais wa tatu wa Marekani mwaka 1799 hadi 1801 aliongoza. Alikuwa anahubiri juu ya kila mmoja kuheshimu haki za binadamu mwenzake.
Thomas Jefferson alikuwa anahubiri juu ya usawa ndani ya Marekani, na yeye mwenyewe ndiye aliandika katiba ya Marekani, na wakati anahubiri yote hayo nyumbani kwake alikuwa na watumwa wasiopungua 500. Yaani maneno na matendo yake ilikuwa kusini na mashariki. Wazungu wanamuona Nelson Mandela kama mwanaharakati aliyekamilika na wanamwabudu kama mungu wao. Nelson Mandela alipewa tuzo nyingi kuliko kiongozi mwingine yoyote yule barani Afrika. Alipokea tuzo zaidi ya 250 kwa kuwa aliwalinda wazungu na kuwakabidhi ardhi. Walimpaisha mpaka kufikia hatua kumjengea sanamu huko London. Na wengine wanaenda mbali zaidi na kumvika cheo cha utakatifu. Lakini wazungu wanafanya hivyo wakijua fika kwamba Afrika Kusini ni sehemu pia ya Uingereza. Wanafanya hivyo wakijua fika kwamba Afrika Kusini kuna ndugu zao ambao waliingia pale tangu mwaka 1795 na wanajua kwamba ardhi ya Afrika Kusini ni ya kwao milele na sio vinginevyo. Na ikumbukwe kwamba Afrika Kusini kila mtu na ukumbuke kwamba Afrika Kusini kila kitu kinaongozwa na wazungu, japo na wanaoingia madarakani ni wazungu weusi. Ndio maana matatizo hayajawahi kuisha na suala la ardhi limekuwa gumu kulitafutia ufumbuzi kwa muda wa miaka 200 sasa. Mtaalam Madiba kwa jina alilopewa na kabila lake la Xhosa, na alikuja kurudia tena kauli yake mwaka 1994 kwamba yeye kama ndiye rais wa kwanza mweusi kuongoza taifa hilo lenye madini, tena akichaguliwa katika misingi ya kidemokrasia. Aliwaambia wananchi waliokuwa wanamsikiliza kwamba wasiwe na wasiwasi, suala la ardhi litatatuliwa kabla hajaondoka madarakani. Lakini Bwana Madiba aliingia madarakani mwaka 1994 na kuongoza mpaka mwaka 1999. Na wananchi walipomuuliza Bwana Madiba kwamba vipi, mbona unaondoka madarakani wakati bado suala la ardhi ni kitanzi kizito kwetu? Bwana Madiba alijibu kwamba mtu yeyote yule ambaye anaishi Afrika Kusini anayo haki ya kumiliki ardhi kama katiba inavyosema, akimaanisha kwamba hata wazungu wanayo haki ya kumiliki ardhi pasipo bugza. Na hapo ANC ilianza kuacha uhalisia na taratibu wananchi walianza kupoteza imani na chama hicho, hususan vijana. Na kweli mpaka sasa wazungu wanamiliki ardhi asilimia 91 na asilimia 9 imekuwa chini ya wazawa, kitu ambacho kimewafanya wa South Africa kuishi kama watumwa katika taifa lao wenyewe. Na hii imepelekea wengi kuchapwa risasi pale wanapotaka kuvamia mashamba ya wazungu. Na hata alipoingia Thabo Mbeki madarakani hakuna alichobadilisha. Na alipokuja Jacob Zuma, huyu ndio uongozi wake ulikumbwa na rushwa, migomo migodini mwaka 2010 pamoja na 2012, ambapo migomo hiyo ilipelekea taifa hilo kuporomoka kiuchumi na kumpa nafasi Nigeria kuwa taifa namba moja kwa utajiri barani Afrika. Na hii ni kutokana na utajiri mkubwa wa mafuta pamoja na kusahau kuyumba kwa uchumi pamoja na ubaguzi wa rangi, kupigwa risasi kwa watu weusi katika mashamba ya wazungu pamoja na xenophobia, kuuliwa kwa wageni nchini humo. Yote haya yakifanya chama cha ANC kupoteza umakini na ushawishi kwa wafuasi wake. Uchaguzi wa mwaka 2019 ulionyesha wazi kwamba ANC limebaki jina tu ndani ya Afrika, na hii ni kutokana na kupoteza kwa umaarufu ndani na nje ya Afrika Kusini. Uchaguzi ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2019. Umekalisha msemo wa Bobby Sodau kwamba muonekano siku zote hujenga uwezekano, na hii inamaanisha kwamba ANC kinashinda jina, lakini sio kwa sababu kimefanya vizuri, maana ndani ya miaka 10 taifa hilo limeonekana kufanya vibaya katika medani za kimataifa, hususan xenophobia na rushwa ambayo imeonekana kusambaa ndani ya taifa hilo.
Ila upinzani ulianza kupata nguvu juu yao siku hadi siku, yani kama moto wa mabua. Na katika uchaguzi wa mwaka 2019 ANC ilishuka kutoka asilimia 62.35 uchaguzi wa mwaka 2014 mpaka asilimia 57.50 mwaka 2019, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba chama hicho tawala kimeyumba kwa kiasi kikubwa na kinaendelea kuporomoka taratibu. Cha kushangaza pia ni kwamba shirika la umeme la nchi hiyo linajiendesha kihasara, linakumbwa na madeni tangu mwaka 2010 mpaka sasa. Uchumi wa nchi hiyo hauko sawa. Kuna ambao wanamtupia lawama hayati ama muasisi wa taifa hilo ama baba wa Afrika kama wengine wanavyomtambua Nelson Mandela, kwamba mwanzo miaka 1950 mpaka 1960 alikuwa mkombozi na mtetezi wa ukweli, lakini alivyotoka gerezani Madiba kuwa tena yule aliyekuwa mkombozi na mtetezi wa wanyonge, bali aligeuka kuwa mtetezi wa wazungu. Na sasa Cyril Ramaphosa anaonekana kufanya ovyo zaidi katika historia ya viongozi wa taifa hilo, maana ameshinda kwa asilimia 57 pekee, kitu ambacho kinaonekana kwamba Jacob Zuma alifanya vyema katika uchaguzi wa 2014 kuliko mtangulizi wake na kuliko mrisi wake Cyril Ramaphosa, mfanyabiashara na tajiri mkubwa kusini mwa Afrika, ambapo utajiri wake una walakini. Ramaphosa ambaye alijitoa kwenye siasa na kukaa mbali na ANC miaka 1996-97 na kujikita zaidi kwenye biashara baada ya kushindwa kuelewana na Thabo Mbeki, yeye tuangalie alikuwa nani? Thabo Mbeki, maana ilikuwa nani atachukua mikoba ya mzee Mandela kustaafu kwa Madiba. Lakini hata hivyo chama cha ANC kilimpiga chini Ramaphosa na kumpachika Thabo Mbeki. Wadadavuaji wa mambo wanakiona chama cha EFF sawa na bangi katika mazingira ya ukuaji, wakiamini kwamba mchicha ulianza kama bangi katika ukuaji wake, na linaonekana halina ubishi kwa EFF, chama kilichoanzishwa na Julius Malema pamoja na Dali Mpofu mwaka 2013, yakiwa ni matokeo ya kufukuzwa na Jacob Zuma ndani ya ANC na kufungiwa maisha mwaka 2011. Hivyo hasira za Jacob Zuma ndizo zilizosababisha kuanzishwa kwa EFF, chama ambacho kimekuwa mwiba na kumtoa Zuma madarakani tena kwa aibu ya karne. Kumbuka, katika uwanja kutafuta madaraka ni mwiko kukatika tamaa ama kukata tamaa katika hii dunia. Jinamizi la kuporomoka ama kushuka kiushawishi kujatokea kwa chama cha ANC, hata chama kikuu cha upinzani nchini humo DA imeporomoka sana, kitu ambacho hakikutegemewa. Na mbali na yote, chama hicho kushindwa kusimama na kujisimamia vyema, lakini pia ni kutokana na upinzani mkubwa kutoka vyama vipya vyenye nguvu nchini humo, hususan EFF. Mbegu iliyopandwa jangwani pasi na maji, pasi na mbolea, pasi na kivuli, lakini bado mbegu hiyo ikakua na kuota mizizi pasipo kujali ugumu na changamoto za eneo husika, upepo mkali uliokuwa unapita na jua kali jangwani, lakini bado mbegu hiyo iliendelea kumea. Utangulizi huo unakwenda kwa EFF, chama ambacho kiliwashangaza watu mwaka 2014 na sasa kimewashangaza tena watu 2019. Yaani ndani ya miaka mitano kimefanya mambo makubwa kuliko umri wake. Unaweza kusema EFF ina mkono wa mtu. Hapana, si mwingine. Tunamzungumzia Julius Malema alivyoamua kupambana kuhakikisha Afrika Kusini inakuwa mpya. Julius Malema aliamua kuacha kazi ya ukasuku ndani ya ANC ya kulinda maslahi ya watumia tumbo na kuamua kusimamia ukweli. Alianza kama utani pamoja na kuukosoa vikali utawala wa Jacob Zuma na baadaye kumvaa Cyril Ramaphosa, rais huyu wa sasa wa Afrika Kusini, ambaye alikuwa kipenzi mkubwa marehemu Nelson Mandela na alihusika kwa kiasi kikubwa katika kuachiwa huru kwa Nelson Mandela. Kupitia chama chake alichokianzisha mwenyewe na waasisi wachache cha EFF, yani Economic Freedom Fighter, kufanya vizuri katika medani za kisiasa nchini Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla. Japo kuna ambao wanamuona kama Malema amefeli, kwamba amekuwa maarufu sana tangu mwaka 2010 mpaka sasa. Amekuwa mtu ambaye sauti yake inafika mbali sana. Hivyo wengine walitegemea kuona EFF inalikamata bunge kwa kiasi kikubwa, lakini hilo limeonekana kufeli sana, maana Malema ameshinda kwa asilimia 12 pekee. Kuna mitazamo tofauti. Kuna ambao wanaona kama EFF kimefanya vyema katika uchaguzi wa 2019 kuliko uchaguzi wa mwaka 2014. Kimekuwa ni chama cha tatu kupata kura nyingi hakika. Julius Malema anastahili kupongezwa, japo dunia ilitegemea mafanikio zaidi kwa EFF, yani Economic Freedom Fighter. Lakini hata hivyo, maswali yanaibu kwamba shida ni wapiga kura ama shida ni chama chenyewe ambacho kuna ambao wanakiona kama ni chama cha kibaguzi kwa wazungu. Hata hivyo, chama cha EFF kilionekana kuwashangaza wengi, maana ndani ya muda mfupi kimepata kuungwa mkono tena na watu wa chini, na katika uchaguzi uliofanyika tarehe 8 mwezi wa 5 2019 kimeonekana kutikisa vyama tawala, kitu ambacho wengi hawakutegemea. Hakika kama kingefanya vizuri, maana chama cha EFF hakipendwi na jamii ya watu weupe nchini humo, maana kimejizatiti katika misingi ya kijamii, yaani mlengo wa kushoto. Zaidi kinaamini kwamba Afrika ipo kwa ajili ya Afrika na sio wazungu, na Julius Malema amekuwa akisema wazi kwamba wazungu hawakuja na ardhi kutoka Ulaya, bali walikuja mikono mitupu, hivyo wanapaswa kuachia ardhi kwa wazawa. Na kulingana na misimamo ya EFF, wazungu hawakiungi mkono sana, pamoja na mabwenyenye pia hawakiungi mkono, ila kinaungwa mkono sana na watu wa kawaida, yani commoners. Hata hivyo, ndani ya ANC wachuuzi wanadadavua kwamba Jacob Zuma alifanya vizuri katika uchaguzi wa mwaka 2014, tofauti na sasa ambavyo ANC ilishinda kwa asilimia 62 na kuwa na wabunge wengi kwenye baraza la mawaziri kumzidi Thabo Mbeki. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Monagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.